Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa. Ni Ijumaa ya shukrani kwa Bwana. Kama ilivyo kawaida, tunaenda mbele za Mungu wetu kwa kumshukuru kwa yale matendo makubwa na ya ajabu aliyoyatenda ndani ya wiki nzima. Tumeona Mungu akituponya, akituhifadhi, akitulinda, akitutetea katika hali mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipitia. Tumeona shuhuda za watu wengi Bwana akiwa ametenda. Hakika tunayo sababu. Lakini pia tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani kwa ajili ya maisha yetu. Tumemwona Bwana kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya leo. Uzima wetu tu ni habari njema kwa Bwana iliyotoka kwa Bwana kwetu. Tumepata habari njema ya kwamba sisi tu salama, tupo hivi tulivyo kwa sababu ya neema ya Bwana. Kwa hiyo tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa na ya ajabu ambayo ameyatenda ndani ya wiki hii. Tukisema tuanze kuangalia kila mmoja kwa mambo ambayo Mungu amemtendea, hakika ipo sababu. Utaangalia jinsi ambavyo Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi, Mungu amekupa afya njema, Mungu amekutetea. Haijalishi hata kama unaumwa, lakini angalia, kuna mwingine aliumwa akafa, we mzima. Kuna mwingine alipata shida hiyo hiyo unayopitia akaangamia, lakini wewe uko salama. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante. Na vile ambavyo tunaenda na kumwambia Mungu asante, tunajitengenezea mwenendo wetu wa baadaye, ya kwamba Mungu anaona, kumbe umeelewa ya kwamba mimi nipo katikati yako. Kwa hiyo shukrani ni appreciation, ni kitu ambacho unaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kama si wewe kwa upande wangu mimi leo na niseme, kama si wewe kunipigania mimi leo na niseme. Na tutaenda mbele za Bwana pia kwa sadaka zetu za shukrani kama ilivyo kawaida. Nilikuwa napitia kidogo katika maandiko na kuona jinsi Mungu alivyokuwa akitoa maelekezo. Nimesoma katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari, nianze na ule wa 23. Maandiko yanasema hivi: nanyi hapo mtakapoingia nchi ile mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtayahesabu matunda yake kama ni kutotahiriwa. Muda wa miaka 3 miti hiyo itakuwa kwenu kama kutotahiriwa, matunda yake hayataliwa. Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Angalia, wanaambiwa ya kwamba vile vitu ambavyo bado hawajavitolea sadaka ya shukrani vitatumika na vitahifadhiwa, lakini kwa ajili ya picha halisi yake itakuwa ni kama vile kutokutahiriwa. Lakini anasema pale ambapo anawainisha hapa ule mwaka ambao sasa yale matunda yamekuwa, anasema yatatakaswa ili yafanyike kuwa shukrani kwa Bwana. Nataka upate ufunuo hapo ya kwamba kuna nafasi ambayo kile kitu ambacho unaenda kukitolea sadaka ya shukrani, ule uchumi wako unatakaswa kwa ajili ya kutolewa sadaka ya shukrani. Kwa hiyo fedha zako zinatakaswa, kazi yako itatakaswa, biashara yako inatakaswa na kufanyika takatifu, kwa sababu katika hicho ama katika kazi hiyo, katika mshahara huo, ama katika biashara hiyo itatoka sadaka ya shukrani. Kwa hiyo inamaanisha inatakaswa akaunti yako, inabarikiwa, inakuwa takatifu, kwa sababu katikati ya fedha iliyopo kwenye akaunti yako ipo fedha itakayotoka kama shukrani. Angalia kwenye biashara yako, biashara yako inafanyika kuwa takatifu, inatakaswa kwa sababu katikati ya hiyo biashara yako kuna sadaka itatoka ya shukrani. Angalia, maisha yako yatatakaswa, afya yako itaimarishwa, kwa sababu katikati ya mikono yako na katikati ya afya yako njema ipo sadaka ya shukrani itatoka hapo. Kwa hiyo tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba kuna nyakati ambazo Mungu aliitakasa matunda ya Israel, aliwatakasa na mashamba yao, kwa sababu katikati yake kulikuwa kuna sadaka ya shukrani itakayotoka.
Kuna namna ambapo tunajifunza hapa ya kwamba katikati ya kile kitu ambacho unataka kukitolea sadaka ya shukrani, Bwana anakifanya kile kitu kwa kitakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema hapa kwamba alitakasa, akasema akaleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu pamoja na sadaka zote za amani na kwa ajili ya shukrani. Sasa angalia, maandiko yanaeleza ya kwamba vile ambavyo waliamuru yale mashamba yao kwamba haya yatafanyika kuwa sadaka kwenye mazao yao, Bwana akatoa maelekezo akasema, aha, kwa miaka yote mitatu yatunzeni haya mashamba yenu, halafu mwaka wa 4 nitatakasa, nitafanya mashamba yenu yawe matakatifu, kwenye yale mazao ya matunda yawe matakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katikati yake itatoka sadaka ya shukrani. Sasa tunasoma tena katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi, ile sura ya 22 na mstari wa 29, maandiko yanasema hivi: tena mtakapo mchinjia Bwana dhabihu za shukrani, mtachinja ili mpate kukubaliwa. Angalia, maandiko yanasema sadaka za shukrani zinapoachiliwa unatengeneza mazingira ya kukubaliwa na Bwana. Kwa hiyo walipoachilia sadaka za shukrani walikubalika na Bwana, na ndio maana ukiangalia Hezekia aliwaalika watu ili wakubaliwe na Bwana, aliwaalika watu kutoa sadaka za shukrani. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 31 anasema, ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu za matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Angalia, ni wito ulioachiliwa na Hezekia kwa ajili ya watu wake kwamba sasa mmewekwa wakfu, mmetengwa kwa ajili ya kutoa sadaka za shukrani. Nini maana yake? Wamewekwa wakfu, wakubalike kwa Bwana, lakini kupitia nini? Sadaka zao za shukrani. Angalia, shukrani ni kitu muhimu sana, na sadaka ya shukrani ni muhimu sana, kwamba kumbe tunakubalika kwa Bwana kupitia sadaka zetu za shukrani. Lakini kumbe vitu tulivyo navyo vinabarikiwa kwa sababu katikati ya vile vitu ndipo itakapotoka sadaka ya shukrani. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba sadaka ya shukrani nguvu yake ni kubwa sana na hatima yake ni kubwa sana. Maandiko yanasema kwamba unapotoa sadaka za shukrani ndipo unapomtukuza Mungu, nawe wajitengenezea mwenendo wako wa baadaye. Tunaona ya kwamba shukrani ni kitu ambacho kinaleta mwenendo wa baadaye, kinaleta ongezeko, kinafufua vitu vilivyokufa. Tunaona Lazaro alifufuliwa kwa shukrani. Kumbe kwenye shukrani vilivyokufa vinafufuka. Kumbe kwenye shukrani unapata ongezeko. Kumbe kwenye shukrani unabarikiwa na kuinuliwa. Kumbe kwenye shukrani unakubalika. Kwenye shukrani kuna neema, kuna nguvu kubwa kwenye shukrani. Natamani sana kila mtu ajue siri iliyojificha kwenye shukrani. Tunapoenda mbele za Bwana kwenye kumshukuru Bwana, kuna mtu mmoja akawa anashuhudia, kuna mmoja alishuhudia vile ambavyo alibarikiwa kwa sababu ya kujiweka wakfu, lakini ile siku ya Jumatatu. Lakini mmoja akanishuhudia kitu cha ajabu sana. Akaniambia hivi, akasema hivi, sina amani leo, lakini Mungu anasema na mimi. Hii ni Jumamosi hiyo. Anasema Mungu anasema na mimi ya kwamba jana Ijumaa sikutoa sadaka ya shukrani. Nimejikuta leo siku ya Jumamosi hiyo, anasema leo nimepoteza amani kabisa. Kumbe kwenye kushukuru kuna ongezeko. Kwa hiyo utakapoona umepungukiwa, angalia ni mahali gani haukushukuru, ni mahali gani haukushukuru, kwa sababu mtu awaye yote, hata binadamu wa kawaida akishukuru natamani kumwongezea. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukishukuru Mungu anaongeza. Kuna vitu Mungu anaviongeza kwa sababu umeshukuru, na ndio ni kanuni ya Mungu wetu. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Bwana, tunapoenda kwa shukrani, tunaenda tukiamini ya kwamba kuna vitu vinaenda kuongezeka. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunatengeneza mwenendo wetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kupitia hapo tunabarikiwa na kuinuliwa. Nataka tuende mbele za Bwana, tumshukuru Bwana kwa ajili ya wiki hii. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako tukikushukuru Mfalme kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wiki nzima tumekuona Mungu. Wiki hii imekuwa ni ya baraka, imekuwa ni ya neema, ni wiki ya habari njema. Tumepokea habari njema za ufalme wako, tumepokea habari njema za maisha yetu. Umesema nasi kwa namna ambayo haijawahi onekana hapo mwanzo. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii. Tunakuja mbele zako tukishika sadaka za shukrani, lakini vinywa vyetu vinakushangilia Mungu kwa vile ulivyotulinda. Haimaanishi ya kwamba tulikuwa bora kuliko wengine, lakini kwa neema tu yako Mfalme. Ndio maana tunakuja kwa moyo wa shukrani. Umetutetea, umetulinda, umetuhifadhi, umetupigania. Adui alivyokuja mbele yetu kutuvamia, Mungu uliye hai ulitupigania. Shetani alipotaka kupanda uharibifu hakufanikiwa, alipopata kupanda maradhi hakufanikiwa, alipotaka kupanda mauti hakufanikiwa. Na ndio maana leo sisi ni wazima, kwa sababu Mungu uliye hai umetutetea, umetupigania. Nasi tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Pokea shukrani za mioyo yetu, e Bwana. Hii ni mioyo yetu tumeiachilia mbele ya uso wako. Unapoenda kutuangalia Bwana, na unapoenda kuziangalia sadaka zetu, unapoangalia maneno ya vinywa vyetu, ukazipokee kama shukrani, e Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu, Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa vile ulivyotutetea, tunakushukuru kwa vile ulivyotupigania. Umewapigania wenza wetu, watoto wetu, familia zetu, umepigania biashara zetu, kazi zetu, na mahali pote ambapo tulikanyaga nyayo za miguu yetu umetupigania. Tunakushukuru Bwana, kwa maana hivi tulivyo si kwa akili zetu wala ni kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yako. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ile neema uliyoiachilia. Tunashukuru kwa mafuta uliyoyaachilia, tunashukuru kwa nguvu uliyoachilia ndani yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa maana watoto wako mikononi wameshika sadaka, nami kama kuhani nazipokea sadaka hizi, ninazileta kwenye kiti chako cha enzi. Ukazitakabali Bwana, zikafanyike manukato katika kiti chako cha enzi. Unavyozipokea sadaka hizi Bwana, unavyowakubali watoto wako Mungu uliye hai, zikubali na sadaka zao. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kuzikubali sadaka zao na kuwakubali watoto wako hao na kuwazidisha sana na kuwaongeza sana. Wakubaliwe mbele ya uso wako, ukawaguse kwa mkono wako na nguvu zako, ukawape neema na rehema, wape amani na ushindi. Wiki hii e Bwana imekuwa ni ya neema, wakatengeneza kwa mwenendo wa wiki ijayo. Sadaka hizi Bwana zipokee na uzitakabali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya shukrani kwa Bwana kwa matendo makuu aliyoyatenda kupitia namba zifuatazo. Utatuma kwa lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kama hiyo umeshindwa kabisa, utatuma sadaka yako ya shukrani kwenye 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.